Atarudi, atakaa vizuri. Leo timu ya taifa Mwamnyeto tegemeo sio tegemeo?
Tegemeo.
Amecheza vizuri, hajacheza?
Cheza vizuri.
Yanga sasa hivi anacheza vizuri, hacheza?
Anacheza vizuri.
Leo mpaka akatoa assist, watu ndio mmemkumbuka tena nyinyi. Lakini hata kabla ya assist, Mwamnyeto amecheza vizuri karibu mechi zote za Yanga. Ameliongoza jahazi la Yanga vizuri sana kwenye ligi na kwenye kombe la shirikisho. Na jana amekwenda mpaka ametoa assist. Na mimi ninaamini kadri siku zinavyokwenda anazidi kutulia. Ataendelea kucheza vizuri zaidi, ataendelea kuwa tegemeo la Tanzania. Ombi kwa Watanzania linaweza likakubaliwa au lisikataliwe, lakini likikataliwa pia nawalazimisha pia. Ni lazima tuheshimu wachezaji wetu. Wakati mwingine wachezaji wa kigeni wanakuwa na matatizo, tunaamini ni matatizo na tunawasemea positively, tunasema kwamba bana mchezaji akitulia atakaa vizuri tu, atacheza vizuri. Lakini ikitokea mchezaji wa Kitanzania yuko kwenye wakati mgumu, hatuna heshima. Kipindi kile kama nakumbuka, Mwamnyeto alikuwa ametoka kufiwa. Alikuwa amefiwa na nani?
Mtoto na mkewe.
Si jambo dogo. Si jambo dogo, lazima tuchukulie kiungwana na kibinadamu. Anakwenda anarudi taratibu, hawezi akasahau siku mbili tatu. Mwamba karudi, sasa hivi anaifanya kazi yake. Waambie watu wamwache afanye kazi yake.
Bana, sisi hatuna la ziada, tuseme asante kwa timu yako.
Asante sana.
Yaani una la ziada kwa maana kwamba kwenye mazungumzo una la ziada kwa mazungumzo, kwa mambo mengine yote.
Maswali yamemwishia, wewe unayo?
Tumemaliza, sika kafunga mdomo.
Wewe
Akafunga mdomo hata mwenyewe, yani kwa hiyo tumemaliza.
Eh, tumemaliza, sikamaliza.
Wewe unaamini tunaweza tukaongea na chief kama Afrika mambo yameisha hivi? Mbona unamaliza kirahisi hivi?
Nina nyongeza, mimi neni tu.
Eh, kafunga mdomo. Hauna jingine.
Ah, kwa sababu wewe boss, wewe mimi nifanyeje bwana? Boss, boss tajiri kasema hakuna la ziada.
Mdomo kaufunga, akasema tunyamaze, akasema tunyamaze.
Akisema tajiri basi. Basi tajiri sana basi, tushukuru sana.
Kwa hiyo
Asante sana.
Wote kasema hayo nyamazeni. Kamaliza fungeni mdomo.
Kwa sababu tayari wameshatangulia bao moja la nyumbani na bao moja la ugenini. Kwa hiyo nachokisema ni hivi, kama alivyosema Mo Dewji, mlima ni mrefu na Simba lazima wajiandae kuupanda mlima mrefu. Wakienda na maandalizi ya mlima mfupi, basi watarudi na kilio. Kwa hiyo inawezekana, lakini maandalizi yawe yalingane na mechi inayofuatia, kwamba Simba wameshinda hapa. Kwanza tukubali kushinda kwao kumetuheshimisha Watanzania. Leo watu wanajua championi kafungwa kule Afrika Mashariki, aliyemfunga championi ni Simba. Baada ya hapo sasa Simba wanafanya nini kwenye mechi inayofuatia? Mimi nakumbuka nilivyokuwa Morocco, unajua wakati mechi na Vipers na Raja, mimi nilikuwa Morocco. Ile anafungwa bao 5, nilikuwa pale Casablanca. Mimi nikawatambia sana, nikamwambia mkija Tanzania kule kuna timu inaitwa Simba, mtapata habari yenu. Umekuja hapa 3. Mimi nikawa kimya, wananipigia simu wala Morocco hata sipokei. Nikamwambia ikija timu nyingine sisi tutaona. Sasa imekuja Wydad tumeifunga, nimwambia tunakuja kuipiga Wydad huko, lakini na mimi nasema kidogo kama na sita sita. Si nimeshaelewa hey, huko naanza baadaye. Lakini kihaki inawezekana kabisa kwenye mpira. Na mimi nakwambia wale pa Simba wamefunga bao la kwanza kipindi cha kwanza, mara pa Simba wamefunga bao kipindi cha pili, wanaisha kabisa. Na Waarabu unajua wenzetu ni wepesi kupanic. Sijui kama mlifuatilia mchezo huu, Kibu wamempiga piga sana Pepsi, ngumi mara nyingi sana. Sema mwamuzi nafikiri hakuona. Hata ile VAR na mimi sielewi faida yake nini wakati mwingine. Labda na pia wachezaji wa Simba kwenye VAR inabidi wafundishwe ubishi kidogo. Ukiona VAR maana yake hata unambishia bishia mwamuzi bana kampiga kampiga mpaka mwamuzi analazimika kuangalia. Sababu alikuwa hawaangalii kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa Simba bado nafasi wanayo.
Tumalizie kwa upande wa Simba, rafiki yako Kibu Dennis, Kibu Denga ambaye sasa hivi amekuwa akibeba Simba. Rafiki yake akibeba Simba. Umemwandama sana Kibu Dennis. Ni kama ameprove sasa, anaonyesha ule mchezo ambao wengi mlitarajia awe kwenye kiwango kile.
Rafiki yangu. Okay, mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama Kibu rafiki yangu, lakini kwanza mimi najivunia sana. Na nimekuwa a person can tell him the truth. Nimemwambia Kibu mara nyingi kuliko ikiwezekana watu wote. Sijawahi kumdhihaki. Ukiangalia interview zangu zote mimi sidhihaki watu. Mimi sina tabia ya kuwasema watu maneno. I'm not going personally nikaanza kumsema mtu, lakini nilikuwa nasema Kibu anaudhi, Kibu hakuwa serious, alikuwa anapoteza pasi nyingi, alikuwa hana msaada kwenye timu. Sasa hivi kama amekuwa msaada, nafikiri amekuwa rafiki wa watu wengi zaidi. Nafikiri sio mimi. Watu wengi wananiambia, si ulikuwa unamsema sasa? Mimi nawaambia ndio nilikuwa nataka awe hivi. Na sasa hivi si unaona anafanya vizuri, nampongeza. Akirudia kuvurunda tamsema tena. Na sio yeye, hata mtu mwingine. Sio Kibu tu, hata Chama kipindi kile naye alikuwa anaboronga. Tulikuwa tunamsema, tulikuwa msemi. Tulikuwa tunamsema kwa sababu alikuwa anaboronga. Lakini sasa hivi anafanya vizuri, tunampongeza, si ndio? Kwa hiyo kwa kifupi, huyo ndio uhalisia. Kibu anafanya vizuri, huu uwezo Kibu ulikuwa ndani ya uwezo wake, na naamini kama ataendelea anaweza akaongeza zaidi hapa na akafanya vizuri zaidi.
Wananchi ya jana ni kama.